Pastor Ng'ang'a yeye ni komanda, aache kuzungushwa. Hizi manini mnataka kuwekelea Pastor Ng'ang'a, ati mnasema sijui Pastor Ng'ang'a alipe sijui bilioni 1 na ngapi, hiyo muda yote ametumia hapo, hiyo ni mchezo mnacheza. Wewe tunasema muachane na Pastor Ng'ang'a. Hata tunasema wewe Osoro ambaye sasa unataka kuja kupigisha Pastor Ng'ang'a PE, mnataka kudanganya Pastor Ng'ang'a. Mimi nakwambia Apostle Ng'ang'a, wewe ni komanda, wacha kukimbilia mwanadamu, enda mbele ya Mungu uombe hata hao watu wakuwe vipofu wote, uombe hata hao watu wakose usingizi, uombe hao watu wakuja wakupigie magoti wakuombe msamaha. Wacha kuwakimbilia. Huyo Osoro unaenda, yeye ni serikali na atakudanganya, atakupigisha tu PE. Wewe utaona tu ni kama anakusaidia. Hiyo ni mchezo unachezewa Pastor Ng'ang'a. Wewe unajulikana, wewe ni pasta ambaye uko na heshima, wewe ni pasta ambaye hauna scandal, wewe ni pasta ambaye unaomba Mungu kwa ukweli na roho, wewe ni pasta ambaye huwezi enda kubembelezana mtu. Tulikuona wakati moja, wakati ule pasta ulikuwa umelea, alipokuwa ameenda tu against na wewe, ulipoomba alirudi kwa magoti kukuomba msamaha. Itakuwaje sasa wewe ndio unaenda kwa serikali ati unaenda kuwabembeleza? Usibembeleze mwanadamu. Wewe ingia kwa magoti, omba, ita Mungu, ambia washirika wako waite Mungu. Tunataka tuone hao ambayo wanajifanya ati ndio wanataka kung'oa makanisa, tunataka tuone wataenda wapi, maana hiyo ni kama kupigana na Mungu. Sisi tunasema Apostle Ng'ang'a the commander, wewe tunakutambua na tunajua ukiomba Mungu atasikia. Na mimi nakuambia Apostle Ng'ang'a, wewe endelea kuomba na Mungu atasikia na utaona ukiwa mshindi, na kushinda kwako ni kwa makanisa mengine, maana wakitoka kwa kanisa yako kuna zenye zimelengwa, kuna zenye zimelengwa tena wanakuja kuzing'oa. Mimi nasema kama kuna ile serikali imechanganyikiwa ni serikali, maana chenye kinakuja ni kibaya sana.
Tukana serikali, tukana serikali,
Hizi madhabahu hizi machachi zote zinataka kung'olewa.
tukana serikali.
Mi nasema mtakuja kuona vile hii serikali itamwagika kama maji.
Yes,
Hii serikali itabaki imeng'oka hapo hivyo, ni kama ile mti imeng'olewa, na tunasema hatutakubali jambo lenye litendeka.
itaanguka kama suruali ya malaya, itaanguka kama suruali ya malaya.
Kitu kingine tunasema mambo na boy child ambaye ni Irungu. Irungu ameona ameshapata, kuna vile anaweza enda kwa appeal case tena. Boy child lazima ashughulikiwe, na sisi tunasema Irungu, tutasimama na wewe hata kama nini litendeka, hata kama ndio ulifanya vibaya, lakini hakuna vile boy child atakosa haki kwa hii Kenya. Ati mnaenda mnataka kunyonga, mnataka kwenda kunyonga Irungu, mnamnyonga kivipi? Si hata huyo Jacque Maribe pia angenyongwa. Mbona mnakuja mnatoa huyu Jacque Maribe alafu mnamwacha Irungu ndani, alafu mnataka ati anyongwe. Ile kitu tunakwambia Irungu, simama na ukweli wako, simama na uhaki, na sisi tuko nyuma yako, na sisi hatutakuacha. Tutapigana, tutararuana, tutafanya nini mpaka tutaona umepata haki. Hatutakubali ati sasa wewe ati wanataka kukunyonga. Kwani ukiangalia hao wengine, ukiangalia Aisha Juma walitenda nini? Sasa hii mbona wanatembea? Mbona wanatembea? Ukiangalia kina Aisha Juma wanatembea. Ukiangalia mwingine sijui anaitwa Babarasa anatembea. Ukiangalia na wote wamefanya hayo maovu. Mbona serikali isiwachukulie hatua? Mbona serikali isiwahang hao? Inataka kukuhang wewe. Wacha tukwambie, sisi tunasema tutasimama na boy child, na tunasema boy child lazima apate haki yake, na huyo boy child ni Irungu. Sisi tunakuambia hapo ndani tunasema watu wataendelea kukuombea ile hata kama ulifanya ndio, lakini sio lazima ukaliwe ati kwa sababu hauna pesa. Wenye wako na pesa ndo wanakunyanyasa kwa sababu wameshajua wako na pesa. Jua hauna pesa ndo kwa maana sasa wanataka kukukalia. Sisi tunasema lazima haki itendeke kwa Irungu na itatendeka na itendeke. Asante.